Halo, Githunguri hey! Githunguri hey! Vijana hey! Wamama hai! Andu wa Githunguri muriega, muriega ringi, Mwathani aragocwo. Asanteni sana. Tuko na haraka, maana yake bado tuko na mkutano mwingine huko, lakini niko na wageni vile vile hapa, nataka wasalimu nyinyi. Sio nataka wasalimu nyinyi. Okay, nitafanya haraka alafu wasalimu nyinyi. Sawa sawa. Sasa sisi tumefika Githunguri, lakini mimi si mgeni hapa Githunguri. Vile Gideon anamweleza nyinyi, yeye aliandika mimi barua, aliandika kwa runinga, akaandika SMS, ananiambia mimi ni fulani na niko na birthday ya 21st birthday yangu na kualika wewe kama mgeni wa heshima. Nikashtuka, huyu ni nani ambaye anathubutu kunialika kwa... Sasa nikampigia simu, nilikuwa niko huko Zambia. Alafu yeye ananiambia mimi yeye ni kijana kiongozi wa vijana hapa Githunguri, wanaitwa Komodhai, anataka mimi nifike kwa birthday yake. Nikatumia yeye barua, nikasema mimi nitakuja. Sasa mimi nikafanya homework yangu, nikajua Komodhai ni wapi. Basi nikamwambia rafiki yangu mimi twende. Nikamwambia Kamau, mimi nakwenda, lakini mila yetu kama nakwenda kwa sherehe kama hiyo mpaka upeleke kitu, sio? Mimi nikatafuta kitu gani? Nikajua hapa Githunguri ni pale ya ukulima ya maziwa, sio? Nikasema mimi natafutie yeye ile ambayo tayari yako na mimba, ili akienda namna hii kizaa mama yake anaweza kukamua maziwa, sio? Ndio sababu mimi nilikuja. Lakini nilipokuja hapa nikakutana na watu wengi zaidi, wakanieleza mimi shida ya Githunguri mingi sana. Mmoja alikuwa nurse moja hapo, akaniambia mimi wako na shida mingi sana hapa katika hospitali hapo, ati kama watu wamefika pale wanataka x-ray mpaka wapeleke kule nini kule Gatundu. Basi mimi nikasema, manake mimi najua mambo ya Baba Care, nikasema mimi nitaleta x-ray machine. Sinileta, nikaleta hata ma engineers wakainstall hiyo x-ray machine hapo. Hiyo ilikuwa kata zilikuwa sijatangaza nitasimamia urais, nilikuwa nafanya tu kuwasaidia. Lakini yale sisi tunasema na vile Martha amemwambia nyinyi, tunataka kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Tulianza na Mwai Kibaki tukiwa pamoja katika ile serikali ya mseto, sawa sawa, kazi ya kujenga miundo msingi, barabara, kazi ya kujenga mahospitali, kazi ya elimu, yote tulianza wakati ile, sio? Sasa sisi tunataka kuendeleza, manake tuko hapa na madui wanne katika taifa letu. Madui ngapi? Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Si ufisadi? Eh? Si ufisadi? Wale wafisadi ambao wanaiba mali ya umma wingi zaidi ndio wanasema wanataka kusaidia Kenya. Unajiuliza, wewe ni mwizi, utajenga namna gani? Utaiba saa ngapi na ukajenga saa ngapi? Sasa tumesema sisi tutapigana na ufisadi vilivyo. Ndio sababu nimepatia Martha mamlaka ya kukabiliana na hawa wafisadi. Sawa? Anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Tumesema vile vile kwa upande ya ujinga, tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena.
Watoto watasoma bure. Sawa? Na tutaajiri walimu wengine. Maana kuna wengine walimu ambao tayari wameshapata mafunzo lakini wako nyumbani, kazi hakuna, sio? Tutaajiri walimu ambaye tayari wamekuwa trained ili tuwe na walimu ya kutosha katika mashule yetu yote. Sawa sawa? Alafu hao vijana wakimaliza masomo watapata ajira sawa sawa. Kazi wa maana. Kazi wa maana. Pale ambao wanapata mshahara mzuri ya kusaidia wao na wazazi wao, sio? Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono hapa Githunguri. Mwambie Ruto ya kwamba hiyo wheelbarrow apeleke Sugoi. Apeleke wapi? Vile vile waje vuvuzela, wacha vuvuzela, tafadhali waje vuvuzela. Sasa kwa upande mwingine tumesema kwa wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tutawapatia ile hazina pale ambapo wanaweza kwenda kukopesha pesa kuanzisha biashara yao na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Vijana na akina mama, sio? Wale wanataka kuanzisha biashara yao. Na tumesaidia wale watu wa jua kali na hata wale watu wa bodaboda. Vijana wa bodaboda, hatutaki wewe uendeshe pikipiki ya mtu mwingine, utakuwa na pikipiki yako wewe mwenyewe. Sawa. Na kuwapatia mafunzo ili juu ya mambo ya usalama ya kuendesha, ili wasipate ajali mara kwa mara, wanaumia zaidi, sio? Alafu wale jua kali tutawapatia shahada, certificate of recognition of prior learning. Kama wewe una ujuzi vizuri, wewe unajua kazi yako sawa sawa, unapata shahada ya serikali ya kutambua kazi yako. Na hiyo shahada unaweza kupata naye kandarasi kwa serikali. Sawa sawa? Alafu hapa mimi najua hapa Githunguri mambo ya maziwa, sio? Wale wakulima wa maziwa wanalia tu bei ya maziwa, sio? Wanalia bei ya maziwa, wanataka ipandishwe, sivyo? Mimi najua swala nyeti. Sasa mimi nasema tutaangalia haya yote. Ingine tutaangalia ni mambo ya gharama ya maisha. Bei ya maisha imepanda sana. Bei ya unga iko juu. Bei ya mafuta iko juu. Bei ya sukari iko juu, sio? Vile Martha amemwambia nyinyi, ndani ya siku 100 tukipata serikali, gharama ya maisha itarudi chini. Tutaangalia gharama irudi chini, sawa sawa? Sawa sawa. Sasa wakati nilikuja hapa waliniambia mimi juu ya hii hospitali hii ya Githunguri ilianzishwa kama level 4 na ilikuwa haijaisha na pesa ilikuwa hakuna. Nikaenda nikaongea na ndugu yangu Uhuru Kenyatta juu ya hii. Sasa mara moja akaamrisha shilingi bilioni 50 imewekwa hiyo hospitali itakwisha. Na Uhuru ameniambia mimi yeye mwenyewe atakuja kufungua kabla hajatoka kwa ofisi. Sawa. Sasa tumekubaliana na Uhuru, yeye akitoka kazi yote ambayo ameanzisha, mimi na Martha tutamaliza na kuendeleza. Sasa Uhuru mwenyewe ameniambia nikifika hapa Githunguri nilete salamu zake. Mnapokea? Mnapokea? Sasa mnasema pale tuko sasa imebaki kitu kidogo sana. Siku 34 peke yake Imebaki mpaka nyinyi muende kwa debe, sio? Hii kura ambayo mnaenda kupiga ni tofauti na yale ingine. Hii unaweza kufanisha na ile ya 1963 na ile ya 2002. Unaona vizuri? Ile 63 ilileta uhuru, ikamaliza ukoloni. Ile ya 2002 ilimaliza mambo ya udikteta. Hapo ndio tulianzisha mambo ya kubadilisha katiba, sio? Hiyo ndio ilizaa katiba mpya ambayo tulipata 2010, sivyo? Hii ambayo inakuja mpiga hii ile ambayo inaleta economic liberation of Kenya. Sawa sawa. Nimeambia nyinyi mambo ya ujinga na vile mambo maskini, mambo ya nini ya ugonjwa. Tunaleta mpango mpya inaitwa Baba Care. Sema ni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba Wakenya wote wanapata matibabu sawa sawa. Tumesema tutahakikisha kwamba vituo vya matibabu ziko karibu na pale watu wanaishi, na ndani yake kutakuwa iko na vifaa vya kutibu watu, kutakuwa na dawa na madaktari na manurses. Sawa sawa. Pili, Wakenya wote, watoto, vijana, akina mama na wazee wote watakuwa chini ya bima ya matibabu, health insurance, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa? Mnaunga mkono? Ingine, wale watu ambayo wa maskini kabisa, ambaye hawana mapato hata kidogo, naitwa hoihai, hawinde kwa Kiswahili, watapata msaada kutoka kwa serikali. Inaitwa social protection. Kila mwezi jamii hao watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Sawa? Haya yote mambo ambayo zinakuja, na tutajenga viwanda sawa sawa. Tutajenga viwanda vya kuhakikisha kwamba bidhaa ambayo iko hapa thamani yao inapandishwa, ili hata wakulima wapate haki yao sawa sawa. Mnaona? Nimeangalia mambo ya barabara. Nimeongea na mjumbe wenu hapa. Kuna mabarabara zingine ziko mbaya sana, sio? Mambo ya barabara ndio mimi najua sana. Unajua? Simuona ile ring road ya Nairobi yote inajengwa. Mimi ndio nilichora, sio? Hiyo mabarabara zenu hapa zitatengenezwa. Zitakuwa nywee. Nyoka nyeusi. Sawa sawa. Nitazidisha pesa ambayo inatoka juu na kuja hapa mashinani. Kutoka 15% hadi 35%, 35%. Sawa sawa. Hiyo ni pesa ambayo itakuja kwa mkono wa Gavana Nyoro. Nyoro huyu. Wapi Nyoro? Si Nyoro tosha? Si Nyoro tosha? Nyoro tosha? Nyoro tosha? Nyoro tosha? Asante sana. Sasa, hello? Hello? Niko hapa. Hello? Vijana hoe! Vijana hoe! Niko hapa na watu watatu nataka wasalimu nyinyi. Sawa sawa? Moja. Tusikizane vizuri. Wekeni mabango chini. Wekeni mabango chini. Tafadhali weka mabango chini. Weka mabango chini. Weka mabango chini. Sasa iko watu watatu. Moja ni Mama Charity Ngilu, pili ni Peter Kenneth, tatu ni Governor 001 Ali Hassan Joho. Sasa Mama Ngilu atangulie.
Asante sana, asante sana the fifth. Hakuna.